Kutoka kwa idara za usalama. Wameongeza kuwa familia zinaathirika kwa kiasi kikubwa na utekaji nyara huo, kwani wanaume wanaotegemewa na familia zao ndio wanaotekwa nyara.
Walimshika baba kwa nguvu hapa mlangoni kwetu, wakamshika wakamburuta, na ni mtu mzima ambaye kwamba ana miaka 67. Hajui kosa lake ni lipi. Alijaribu kuuliza kosa ni lipi, lakini hakuwahi kujua ni kosa lake ni lipi.
Huyo mwenye kusaidiana amechukuliwa kutoka tarehe 1 mpaka leo ni tarehe 22, na yeye uko siku ya 22. Hatujamuona na hatujui kama yuko wapi.
Sasa hili jambo kusema kweli, serikali ni jambo la kuhuzunisha zaidi, kwa sababu mtu anashikwa na hujui mahali anapelekwa, na ukienda police station hapo unaambiwa huyu mtu hayuko hapa.
Sasa jiangie burupu namna hiyo, nichukulie mwanangu mimi nilekeza vipi? Niko hai ama mmekufa? Si atakuwa ashaniua. Na mpaka leo sijapata usono, lakini nimeomba tafadhalini, hili jambo tuondosheni.
Inatuumiza sana tena, kwa sababu utekaji siku zote ni kitu kibaya. Sasa tukija tukitekwa, hatujui mtu atakwenda kufanyiwa jambo gani, na tumeshatekwa, wengine wameenda hawakurudi tena mpaka leo, na wengine wameenda wakirudi wamerudi wagonjwa. Sasa ni jambo lile ambalo limetuumiza na laendelea kutuumiza. Bwana Rais, tusaidie.
Watu wanashikwa kinyume cha sheria, kwa sababu sheria, kama mtu ni mhalifu, ni lazima upeleke habari kwa headman ama upeleke habari kwa chifu. Lakini twashangaa watu wanakuja, watu hawajulikani. Lakini ukisema watu hawajulikani, kama sisi tunasema twawajua, kwa sababu tunasema twawajua, haiwezekani mtu aje kama hapa Witu arushe bunduki risasi zake juu, amekuja kiraia, ina maana itakuwa hakuna ulinzi katika.